Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Unaposikia jina la Sergio Ramos, nini huwa kinakujia kwenye kichwa chako? Eh? Utukutu, kadi nyekundu, rafu nyingi sana. Nao story ya kusikitisha sana, lakini ni ya kuchekesha sana kwa upande wa Sergio Ramos. Very funny, lakini ni story ambayo imesababisha mimi na wewe tuzungumze wakati huu. Bwana, tunafahamu Ramos ni moja kati ya wachezaji ambao wana spirit ya pekee yake wanapokuwa uwanjani. Nakukumbusha tukio moja ambalo lishawahi kutokea kati ya Sergio Ramos na Valverde katika mchezo ambao walikuwa wanacheza na Atletico de Madrid. Mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2, lakini wakati mechi inaendelea, dakika za lala salama, dakika 90 90 zile, walipiga counter attack nzuri sana Atletico de Madrid, huku Alvaro Morata yeye ndo alikuwa mshambuliaji. Sasa alifanikiwa kuwapita mabeki wote, lakini nyuma yake Alvaro Morata wakati anaenda kumfunga kipa kulikuwa kuna Valverde, huyu kiungo wa klabu ya Real Madrid, lakini kwa wakati huo alikuwa Ramos pia yupo Real Madrid na Alvaro Morata pia yupo Atletico de Madrid. Lakini Ramos yeye alikuwa mbali na Morata, ila aliyekuwa mbele yake ambaye anaweza kumfikia Morata ni Valverde. Sasa kilichotokea ni kwamba alimuona huyu Valverde ni kijana mdogo, hana experience, kama tukifungwa hapa ina maana hili kombe tumelikosa. Sasa alichokifanya Ramos, alimwambia tu Valverde, mchezee rafu huyo, na baada ya hapo Valverde alitekeleza kile ambacho aliambiwa na nahodha Sergio Ramos. Lakini mchezo huo Valverde alipewa red card, lakini timu haikugharamika, na baadaye matokeo yalikuja kumalizika kwa Real Madrid kuwa bingwa. Sasa ni story ambayo ya kushangaza, lakini ni story ambayo imeleta positive effect kwa upande wa Real Madrid, na hata baadaye Valverde alivyokuja kuulizwa kwa nini ulimchezea rafu Alvaro Morata, alisema kwamba Sergio Ramos aliniambia nimchezee rafu kwa sababu hakukuwa na option. Bora lawama kuliko fedheha. Kile ndo ambacho alikifanya Valverde. Asingeamua kumsikiliza captain ingekuwaje? Sasa nimekupa tu story kwa ufupi ili uone ni jinsi gani Sergio Ramos anaweza akatake risk kwenye mechi kubwa na mechi ambayo kombe liko uwanjani kama hiyo ambayo nimetoka kukuhadisia. Lakini pia Sergio Ramos, kama ulikuwa ufahamu, juzi alipata kadi nyekundu katika mchezo wa PSG wa ligi kuu soka Ufaransa dhidi ya Reims, na mchezo huo ulimfanya Sergio Ramos awe amepata kadi nyekundu 28 tangu aanze soka. Lakini pia hizo kadi nyekundu 28 ameingia kwenye rekodi ya kuwa mchezaji wa pili duniani kwenye historia ya soka kupata kadi nyingi nyekundu, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na Gerardo Bedoya. Huyu mwamba ana kadi nyekundu 46, huku nafasi ya pili inashikiliwa na Sergio Ramos mwenye kadi nyekundu 28. Distance kubwa sana huyu Gerardo Bedoya, raia wa Colombia ambaye alikuwa anasakata kabumbu kwenye vilabu tofauti tofauti, Boca Juniors, lakini pia amechezea klabu ya Deportivo Pereira, amechezea klabu ya Deportivo Cali, klabu ya Racing Club. Huyu mwamba Mkolombia ndio anaongoza duniani kuwa na kadi nyekundu nyingi, kadi nyekundu 46, akifuatiwa na Ramos mwenye kadi nyekundu 28. Ramos anaendelea kucheza, anaweza akavunja rekodi ya huyu mwamba, lakini sio sifa, ila kwa sababu ni vitu ambavyo vipo na vinarekodiwa, basi imebidi tuzungumze mimi na wewe hapa. Wewe unaionaje hiyo story? Ramos anashika nafasi ya pili duniani kwa wachezaji ambao wanaongoza kuwa na kadi nyekundu. Drop your comment hapo uniambie umejifunza nini pia kwenye hichi kitu ambacho nimeshare na wewe sasa hivi. Mimi naitwa Eid Mulla, we out yo.